Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 11 za Yesu katika Injili ya Luka sura ya 22. Tutaanza na siri ya kwanza, mpango wa kumuua Yesu. Luka 22 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Nini tunajifunza katika siri ya kwanza? Mpango wa kumuua Yesu. Shetani bila neno la Yesu hawezi kutenda neno lolote. Maana kifo cha Yesu ni neno la Yesu mwenyewe alitamka na kujitabilia. Lakini jambo la pili, shetani yuko gizani kweli kweli, anaburutwa na neno la Yesu. Maana kifo cha Yesu, shetani angejua madhara yake asingezubutu hata kushiriki. Ndiyo maana Yesu alisema pasipo neno lake hakuna lolote lile lingeweza kufanyika. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 iko wazi sana. Tunavyozungumza, shetani angejua madhara ya kifo cha Yesu asingezubutu kushiriki, kwa sababu Yesu alipopokea mateso, kifo na kila kitu, misheni yote ikaenda ikatimia, na akaenda kule kuzimu kwenda kumnyang'anya Ibilisi funguo za kuzimu na mauti na mamlaka yote ambayo aliyachukua katika bustani ya Edeni, wazazi wetu kushindwa kuisikiliza sauti ya Mungu na amri zake. Siri ya pili, Yesu akila Pasaka na wanafunzi wake. Luka 22 mstari wa 7 hadi wa 13. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka, akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nini cha kujifunza katika siri ya pili ya Yesu akila Pasaka na wanafunzi wake? Jambo la kwanza, Asili ya neno Pasaka ilitokana na ushindi wa Waisraeli dhidi ya mapigo 10 katika nchi kwa Farao aliyekuwa wakala wa Ibilisi Shetani. Lakini pia Waisraeli waliongozwa na Yesu kupitia Musa mtumishi wake kula chakula cha mwanakondoo kama ishara ya ushindi, na ile damu ilipakwa kwenye miimo ya milango ili wale wana wa Israeli wasije wakauliwa baada ya ghadhabu ya Mungu kushuka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo Yesu pia katika damu yake iliyomwagika msalabani, hiyo ni ishara ya wana wa Mungu pale Mungu atakapopiga parapanda kuja kuwaokoa watu wake, itakuwa ni ishara ya ukombozi ambayo sisi hatutakufa bali tutaishi, kwa sababu damu ile imetutolea sadaka, bali tutaishi milele katika ulimwengu ujao. Maana wale Waisraeli wakati wanamla yule kondoo aliyechinjwa mnyama, ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo, damu yake kuja kuwakomboa wana wa Mungu katika ulimwengu huu. Siri ya tatu, Yesu aweka agano mbele ya wanafunzi wake kama ishara ya ukombozi wa ulimwengu. Luka 22 mstari wa 14 hadi 23. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Nini tunafundishwa hapa? Yesu Kristo kuweka agano na wanafunzi wake mbele yao na kuweka ishara ya chakula hiki ambacho alitamka kama ishara ya ukombozi wa ulimwengu. Jambo la kwanza, kama tunavyojua agano, agano ni ahadi ambayo inatolewa na mtu baada ya kuagana na watu. Kwa hiyo Yesu Kristo katika maandalizi ya chakula cha mwisho alitoa agano na ahadi kwa wanafunzi wote wa Mungu ambao wanamkiri Yesu Kristo ili kuwathibitishia kwamba yeye hili ameliweka kama agano jipya la milele lisilobadilika la ukombozi wa ulimwengu wa wanadamu wote watakaomkiri Yesu wataishi maisha ya umilele daima. Lakini kama tunavyojua, Nuhu ni mfano bora. Nuhu baada ya kutoka katika safina, baada ya gharika, Alifanya agano na Mungu mbele ya watoto wake, mbele ya watoto wake. Agano lile la upinde lipo mpaka sasa hivi, shuhuda kwetu sisi wana wa Nuhu ambao tumezaa na kuongezeka katika ulimwengu huu ambao tupo tunaishi. Kwa hiyo agano huwa ni ishara inayodumu milele kuthibitisha kweli ni Mungu alitamka. Maana yake ni nini? Agano aliloliweka Yesu Kristo la mkate ilikuwa ni mkate usiotiwa chachu, lakini pia kinywaji alichokitumia ni kinywaji cha divai. Lakini Yesu katika ulimwengu wa roho alienda mbele zaidi. Chakula chochote unachokila ni ishara ya mkate, ni agano jipya kuthibitisha Yesu Kristo tumekombolewa. Lakini pia unywapo kinywaji chochote kimiminika ambacho kimeunganishwa na maji, kwa sababu hata zabibu maji yalikuwemo kwenye kinywaji hicho, maanake unatangaza ufufuko wa Yesu Kristo, jinsi alivyotukomboa na ahadi aliyotuahidi atakuja tena kutufufua, na wale tutakaoshinda tutapaa naye kwenda kumlaki na baadaye mbinguni kwenda kufanya sherehe miaka 7, huku mbingu mpya inafinyangwa, na baada ya hapo wateule wa mbinguni watabaki na wengine wateule watakaokaa duniani watashuka na mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya kuja kuishi maisha ya umilele pasipo kufa tena. Siri ya nne, mashindano ya wanafunzi wake Yesu kuhusu ukubwa. Luka 22 mstari wa 24 hadi 30. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akamwambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme, kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Nini cha kujifunza hapa? Mashindano ya wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuanza kuagana nao na kuwapa ishara jinsi itakavyokuwa, maana alikuwa amekamilisha misheni na wanafunzi wake ameshaona uwezo uko mkubwa, wanaweza wakajisimamia. Ndani ya miaka 3 wanapata fundisho, wakipata mahubiri yake. Akaanza kuwaaga kwa habari za kwenda mbinguni baada ya kufa. Wanafunzi wake wakaanza kubishana, wanatafuta kufahamu nani atakayekuwa mkubwa wetu na atakayekuwa msemaji mkuu katika wanafunzi wa Yesu. Kumbuka hili, wanafunzi wa Yesu walioambatana na Yesu siku zote daily walikuwa 12, akiwemo na Yuda msaliti. Lakini kulikuwepo na wanafunzi wengine nje na wale zaidi ya 12. Kama unasoma vizuri Biblia, kuna siku Yesu alituma wanafunzi 72, wawili wawili. Maana yake wale wengine walikuwa wanao uruhusa ya kuondoka na kwenda nyumbani kwao kufanya kazi zingine, lakini wanafunzi waliochaguliwa na Yesu kuambatana naye siku zote wamsaidie walikuwa 12 tu. Sasa hapa, baada ya Yesu kuwapa agano lao hili la kikombe pamoja na mkate, wakaanza kusemeshana kwamba nani atakayekuwa mkubwa wetu? Yesu akabidi awaelekeze jinsi ipasavyo kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Akawaambia, aliye mkubwa kwenu lazima atumike, lazima Atumike. Na Yesu Kristo alifananisha kama baba bora katika ulimwengu huu tunaoishi, jinsi atumikavyo katika familia yake ili ipate mkate wa kila siku na mahitaji yote ya familia. Lakini ufalme wa giza pia Yesu alifananisha kama baba dhalimu katika ulimwengu tunaoishi, apatapo mali ya familia anachukua na kwenda kuitapanya na makahaba na ulevi wa kupindukia. Ndivyo alivyoelekeza kwamba ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa giza. Ndivyo alieleza, lakini hata sasa bado anaeleza katika ulimwengu huu na kutuelimisha tupate kujua siri ya ufalme wa Mungu. Siri ya tano, Yesu kunena Petro pamoja na uzuri wake wa kumpenda Yesu kwa dhati, atamkana Yesu mbele ya watesaji. Luka 22 mstari wa 31 hadi 34. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Nini tunajifunza hapa? Yesu Kristo tunaona hapa, kumbe Petro alimwombea kwa Mungu ili kumtakasa, kwa sababu Petro kati ya wanafunzi wote alionekana jiwe, kwa sababu hata jina lake Petro ni jiwe. Kwa hiyo Yesu alitaka ajenge mwamba juu ya mwamba, kwa sababu Yesu kama tunavyojua ni mwamba, jiwe walilo likataa waashi. Lakini si hivyo tu, sababu nyingine ya Petro kama unavyojua, Petro ni mwanafunzi aliyekuwa hodari pamoja na mapungufu yote, bado alitumia chombo chake kwa ajili ya kuhubiri Injili. Hata katika kuimarika alionyesha, alithubutu. Maana kuna vitu vingi vilivyomtambulisha kwa Yesu kwamba huyu anapaswa ni mkabidhi huu ufunguo ili awaimarishe na wenzake. Kwanza nitakukumbusha vichache. Petro huyu ndiye aliyethubutu kutembea juu ya bahari kuliko wanafunzi wengine. Petro huyu, Yesu alipouliza watu huko mataifa wananiita nani, Petro alikuwa wa kwanza kunyosha na kusema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini Petro huyu huyu ndiye aliyekuwa na upanga, alikata yule bodyguard aliyekuja kumkamata Yesu, sikio likadondoka na Yesu akalirudisha likakaa vizuri. Maana yake Petro alikuwa anamlinda Yesu kwa juhudi zote. Lakini Petro pia, Petro huyu huyu ndiye aliyeambatana na Yesu japo kwa kunyemelea nyemelea, wengine wote walitawanyika, mpaka akaenda akashuhudia jinsi Yesu Kristo anavyopokea kikombe kwa mateso. Maana yake ni nini? Petro alikuwa ni bora kuliko wale wengine, pamoja na kwamba wanafunzi wote 12 walikuwa bora kwa nafasi yao. Kama uonavyo vidole hivi, vidole hivi ni bora kila kimoja kwa nafasi yake, lakini kuna kidole kirefu zaidi ambacho hiki cha katikati, maanake ni bora kuliko vingine kwa nafasi yake. Kwa hiyo Petro alipata nafasi kwa uhalali kabisa. Lakini jambo lingine la kujifunza hapa, inatufundisha nini?
Yesu alithibitisha neno lake kwamba yeye ni Mungu mwenye msamaha. Pamoja na kwamba Petro alimsaliti, lakini Petro alipojuta na kuomba msamaha kwa machozi ya kutoka rohoni, alipokea msamaha na akapewa funguo za kuwaimarisha wengine. Siri ya sita, ukimwamini Yesu na neno lake huwezi kupungukiwa na kitu chochote. Luka 22 mstari wa 35 hadi 38. Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema, la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na achukue na mkoba vivyo hivyo, na naye asiye na upanga na auze joho yake akanunue. Kwa kuwa nawaambia, hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanayo mwisho wake. Wakasema, Bwana, tazama hapa pana panga mbili. Akawaambia, basi. Nini tunajifunza kwenye neno hili alilolitamka kwa fumbo kubwa Yesu Kristo? Aliongea hayo kwa sababu alikuwa anajua mwanzo wa safari yake, pale atakapokamatwa wanafunzi wote watatawanyika. Maana yake aliona imani yao itatindika, itapotea. Lakini bado anawauliza, je, nilivyowaambia wakati mnaenda kuhubiri mataifa, nikawaambia msichukue mkoba wala mshipi wala viatu, mlipungukiwa na chochote? Hapana, wakasema. Kwa maana hiyo alikuwa anataka kuwajengea imani wawe pamoja naye na kushuhudia yale matendo, ili wapate kuwa na nguvu na ujasiri na kujua unyama wa ibilisi shetani, ili wapate kuimarika changamoto zitakapowapitia wao, wasiwe na hofu. Siri ya saba, mkesha wa maombi ya Yesu katika mlima wa Mizeituni. Luka 22 mstari wa 39 hadi 46. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Nini tunajifunza hapa? Yesu Kristo wakati anakesha na kuomba, alikuwa anaomba ili akakamilishe misheni yake vyema katika msalaba ule, na aliomba maombi ya huzuni mpaka damu ikiwa inatoka kwenye ngozi na kudondoka kwenye ardhi. Lakini kingine tunachojifunza, wanafunzi wake alienda akaomba ule umbali aliokuwa nao, akawakuta wamelala kwa sababu ya huzuni. Kulala kule kulikuwa kunaashiria nini? Maana yake unapolala unaruhusu nguvu ya giza ikutawale. Na ndivyo ukiangalia Yesu alipokamatwa kwenda kupokea mateso makali ya ukombozi wangu na kwako, wanafunzi walitawanyika wote isipokuwa mwanafunzi mmoja, naye alimkana Yesu mbele ya watesaji. Petro alipata ile neema kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, lakini bado Petro aliombewa na Yesu Kristo ili apate kuwaimarisha wenzake.
Siri ya nane, kukamatwa na kusalitiwa kwa Yesu. Luka 22 mstari wa 47 hadi 53. Basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio la kuume, na huyu ndiye aliyekuwa Petro. Yesu akajibu akasema, mwe radhi kwa hili. Akamgusa sikio akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye mapanga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Yesu anatufundisha nini hapa? Anatufundisha kabisa kwamba hili lilikuwa limepangwa, alikuwa amepanga ili apate kutuokoa, ilibidi apokee fedheha na madhaifu yetu ambayo tulipaswa tuyapokee sisi kwa sababu tulishindwa kutii sauti ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja akakubali kuyapokea, lakini pamoja na hayo tunafundishwa jambo moja. Yuda msaliti aliambiwa na Yesu Kristo, lakini hakuomba msamaha na kukiri. Pesa vile vipande 30 vilionekana vina nguvu kuliko Yesu Kristo, maana ndani ya Yuda alikuwemo shetani, Ibilisi amekaa na kiti, ndiye anatawala maisha yake. Kwa hiyo hata sasa sisi tunaambiwa tusimsaliti Yesu kwa sababu ya mkate, pesa wala kitu chochote, ili tupate kutawala na Yesu Kristo pale atakapokuja parapanda ya mwisho, ili tuje kupata unyakuo bora, tukale mkate wake na sherehe yake mbinguni miaka 7 katika karamu yake. Siri ya 9, Petro amkana Yesu. Luka 22 mstari wa 54 hadi 62. Wakamkata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho, akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, E mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alipomwona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, e mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Yesu maana alikuwa karibu pale wakati anasulubiwa. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Nini tunafundishwa hapa? Neno la Yesu likitamka lazima liwe. Lakini jambo la pili, Yesu ni Mungu, ndiyo alijua mwanzo wa Petro na mwisho wake. Lakini jambo la pili tunafundishwa, upatapo kujua kosa lako, umetenda dhambi na kumkana mwana wa Adamu, lia na kuomba msamaha ili apate kukuokoa. Ndicho kilichofichwa hapa kwa Petro kumkana Yesu. Tunaambiwa mimi na wewe, Maisha haya huwezi kuishi ulimwengu huu pasipo kupitia changamoto, lakini upatapo nafasi, omba toba na kunyenyekea mbele za Yesu ili apate kukutakasa na kukusafisha, maana msamaha na mamlaka ya toba yapo kwenye kinywa chake. Siri ya 10, kupigwa kwa Yesu na kudhihakiwa. Luka 22 mstari wa 63 hadi 65. Na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga, wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga? Wakamtolea na maneno mengine mengi ya kumtukana. Tunafundishwa nini hapa? Yesu alipokea fedheha nyingi, alidhihakiwa, alikubali kufungwa kitambaa kwenye macho ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Kwa hiyo Yesu katoa sadaka kubwa kuliko sadaka zote unazoziona, za kondoo, za mafahari, za mbuzi na zile za Waislamu wanazozitoa za kondoo kuchinja chinja, zile ni sadaka za kuzimu sasa hivi, maana hazina ukombozi kama ile sadaka ya Yesu Kristo iliyoachiliwa katika msalaba, maana aliingia patakatifu mara moja. Na kilichobaki kwangu na kwako ni kumwamini Yesu na kuiamini sadaka yake na kuitumia ili parapanda itakapokuja tupate kuokolewa, kwa sababu damu ya Yesu ni ile itakayotuokoa tu katika ulimwengu, kama jinsi ilivyowaokoa damu ya mwanakondoo, maana ilikuwa ishara ya damu ya Yesu. Wale Waisraeli katika kupaka miimo yao wakapata uponyaji, bali wazaliwa wote wa kwanza wa nchi ya Misri wakapata mauti. Kwa hiyo Yesu bado ananena na kutukumbusha sadaka alishaweka na kamaliza, ipo mpaka sasa hivi kwenye madhabahu yake, inanena mema. Tuitumie katika ulimwengu wa roho ili tupate kupona baada ya parapanda kuja na kupata hukumu ya mwisho. Siri ya 11, Yesu mbele ya wazee. Luka 22 mstari wa 66 hadi 71. Hata kulipokucha walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, kama wewe ndiwe Kristo, tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa, tena nikiwauliza hamtajibu. Lakini tangu sasa Mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu? Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Wakasema, basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake. Nini tunajifunza hapa? Yesu alifanya miujiza mingi sana mbele ya wazee, mbele ya Waisraeli wote. Bado alitembea juu ya bahari. Bado Yesu huyo huyo alimfufua Lazaro, alifufua watu. Watu Israeli yote ilikuwa ni nchi ndogo, wakapata kuona matendo makuu. Sasa aliona hata nikiwaambia jambo lolote hamtasadiki, kwa sababu muujiza wa kwanza wa Yesu Kristo hata sisi kwetu ni uzima, ni uzima, ni uzima. Yesu Kristo hata kama akitoa muujiza mwingine zaidi ya huo hatutasadiki, bali tujipime katika uzima tulionao. Hata sasa anamaanisha hicho ili tupate kumwamini na kumkiri na kutumia injili yake pasipo kuwa na hofu yoyote. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.